Bwana Yesu asifiwe sana kwa kila mmoja mmoja atakayepata bahati kwa ajili ya kusikiliza huu ujumbe au kupata huu ujumbe. Jambo la kwanza ninahitaji ukaelewe jambo moja, wewe utakayepata huu ujumbe na kusikiliza huu ujumbe, ukaelewe jambo moja tu linalotuzunguka kama Wakristo ambalo linatesa Wakristo wengi. Jambo la kwanza, mtu anaweza kama anajiuliza maswali mengi, kwa nini huwa anakuta anaomba sana, yaani anaomba sana alafu jambo analoliombea alipati. Anafunga sana lakini ile jambo analofunga hapati, asikie hata uwepo wa Mungu. Kuna jambo moja, siri kubwa sana iliyojificha kwa kila mtu, lakini watu hata hawaelewi. Biblia ukisoma katika kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6 inasemaje? Inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hauna maarifa, ndio maana hata maisha yako bado yako pale pale. Hauna maarifa juu ya kitu unachokihitaji, hauna maarifa juu ya kitu unachokiombea. Kwa hiyo leo kuna jambo moja ambalo nahitaji nikufungue ukalielewe zaidi na likakusaidia kwa maisha yako, na zaidi la kukusaidia likakutoa katika hatua uliyopo na kupeleka hatua nyingine katika jina la Yesu Kristo. Jambo la kwanza, watu wengi huwa wanaishi maisha ya dhambi, lakini ishachukuliwa ni kitu cha kawaida. Yaani, na ninaposema watu wengi ni kama ninawapeleka watu mbali, yani kama hivi nina ficha ficha. Yani Wakristo wengi wanaishi maisha ya dhambi alafu hawaelewi kama ni maisha ya dhambi, yashachukuliwa ni maisha yao ya kawaida. Yashachukuliwa ni maisha ya kawaida. Yaani vitu ambavyo vimekatazwa vishachukuliwa vitu vya kawaida. Nilikuwa ninaandika hapa kwenye kitabu changu nikasema jambo moja, nitakusomea kama nilivyoandika ili ukaelewe jambo moja. Nikasema kila kitu cha kushangaza katika kizazi chetu ni kuona watu wengi wanaokiri na kumwamini Kristo wakiishi maisha ya dhambi kana kwamba ni jambo la kawaida. Dhambi inachukuliwa kama kitu cha kawaida cha kuzoeleka bila hofu ya Mungu. Hii imepeleka nguvu ya imani kudhoofika na nuru ya Ukristo kupoteza uzito wake mbele ya mataifa. Nilikuwa naandika kwa kitabu changu ambacho nilikuwa nipo naandika hapo, nikaja kugundua kwamba Wakristo wengi huwa wanaishi maisha ya dhambi alafu hawaelewi kama yaani washaona maisha ya dhambi ni ya kawaida. Vitu ambavyo vimekatazwa ndivyo mtu unakuta anavifanya, alafu baada anatoka mahali hapa anamlilia Mungu. Na kitu ambacho natakiwa ukijue, maisha ya Wakristo wengi yamekuwa ya kuomba sana kuhusu kubarikiwa, sio kuhusu kukaa vizuri na Bwana. Unakuta anaenda mbele za Mungu, maombi ya kutubu na kuomba rehema, anaenda dakika chache kama hivi, ni mtu wa kuingia ndani na kutoka. Baba, katika jina la Yesu Kristo natubu, naomba rehema, amen. Anatoka anaingia Baba. Yani maombi ya kuomba ili kubarikiwa, anaomba ndani ya masaa 2, na ndio maana utoki hapo ulipo, na ndio maana unakuta ile jambo unalolihitaji haulipati. Kwa nini? Kwa sababu jambo unaloliombea, jambo la kubarikiwa unaomba masaa 3, masaa 2 kwa siku, lakini jambo la kuomba rehema ni dakika 2, dakika 3. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu maisha unayoishi ushaona ni ya kawaida, na ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Biblia inavyosema hivyo, neno la Mungu linavyosema hivyo, sio kwa sababu ilikuwa inasema hivi ili kwa watu ambao hawapo, ni watu ambao wapo na sasa hivi wamezidi sana, wamezidi, lakini mtu hataki kuelewa. Na ngoja nizungumze jambo moja ambalo unatakiwa ulielewe.